And as a creditor, when we are on the table for negotiating for repayment of our creditors, I want to believe you have space, Your Excellency. So feel most welcome. Feel welcome so much in Bondo. We value you and the community values you. Now, let me welcome, I want to believe, before we bring the real head of the delegation, we may be having one or two minors in the delegation. Initially, there was Steve Mule, my colleague. Then there is Mawathe. I think between Mule and Mawathe, we may have one just to place in front of us who are here in the delegation so that we don't burden His Excellency with mentioning the delegation one by one at his time. So please, is it Mawathe or Steve Mule? Steve, karibu sana. Feel at Bondo. Asante sana ndugu yangu.
Asante ndugu Ochanda, asante sana. Nataka kusema kwa Mama Ida and the family, the governors who are here, my job is cut out because quite a number of these guests here, they have a flight at 5:30. So please, ukikosa kupata nafasi ya kuongea, tafuta TikTok ujiweke, alafu utakuwa umeongea na Wakenya, si ndio? Tumekubaliana hiyo? And I'll go straight. I want to introduce the coordinators of Wiper Patriotic Front from Homa Bay. Wasimame mahali wako, na kama hamko Migori, mko Homa Bay, wako huko nyuma. Makofi kwao. Migori County, tuko na mzee pale, wazee wa Migori. Siaya County, Siaya County tuko, asante sana Siaya County. Kisumu County, wow. Asante sana kwa kukaribisha asubuhi. Mombasa County, Mombasa County, asante sana mama. Kwale County, Kwale, Kwale wamefika, asante. I want to ask all the delegates who accompany party leader from Lower Eastern, South, Mount Kenya South, msimame. Kila mtu. Your Excellency, those are your troops. You can see how they have come, many of them. I believe that some of them, they will remain here to condole with Mama jioni. Kwa hivyo wale mnabaki, msiende. Mmeona tumekuja na ng'ombe nyingi, kwa hivyo tunapeana ruhusa, mnaweza kula kamoja. Asante sana. I want to introduce Wiper Patriotic Front NEC members. Can you be upstanding, please? We have chairman, we have the vice chair, Bwana Ogeto, Ndegwa Njiru, Deputy Governor Kitui, Honorable Ken Kalonzo, Ben Momanyi, Vice Chair, Governor Mutula. We have Majority Leader Machakos, and we have our two able ladies from Mount Kenya, Kanyi and Frida. And then we have our SG. SG kuja hapa haraka. Nimekwambia kazi yangu ni rahisi sana. Sitaki nikuja hapa nikose kamongo. Kwa hivyo kuja hapa SG. We have Senator Sijeni, we have Senator Kala, and we have our Imam Sheikh. Alafu we have the youngest deputy organizing secretary nyuma yetu, Muriuki. SG karibu. Na ukisalimiana sana itakwambia ukae chini haraka haraka.
Fanya hivyo. Sitakupea tikiti ukifanya hivyo. Aya, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo salama, kuja kusema pole zetu. Kwa majina naitwa Senator Shakila Abdalla, mimi ni katibu mkuu wa chama, nimetoka Lamu. Na niko hapa leo kwa niaba ya chama kuleta pole zetu na rambirambi zetu Kwa familia ya baba ambaye ni mlezi wa sisi wote. Mimi nakumbuka vizuri, nakuomba dakika mbili. Baba alipokuja Lamu mara ya kwanza akiwa waziri wa barabara, Lamu ilikuwa ni KANU mama na baba. Tukatengeneza kamati kumuona baba, tukafungiwa kabisa. Mpaka mimi nikasema tununue kaboti, tuseme tunampea zawadi tupate access. Tukanunua kaboti, tukaenda kwa MC, tukamwambia tusaidie access, tunataka kupeana zawadi. Tukapewa access. Tukamwambia baba, hii ni zawadi yako na tuko na kamati yako, bahasha ni hii. Akanambia simama hapo mama. Nikasimama hapo, tukatoka na yeye, tukamwambia hii ndio kamati yako. Akasema basi tumwambie tupa mwongozo. Akasema mwongozo ni katiba mpya within 100 days. Na hiyo ndio tulianza sasa safari yetu na baba, na tukaanza safari yetu ya siasa. Kwa hivyo baba ni baba yetu sote, ametulea sote kisiasa, na leo tuko hapa kuomboleza pamoja na familia yake, mama na family na watoto wote. Tunasema pole, poleni sana, na tuko pamoja kwa huu msiba, tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante sana SG, najua uko na ndege saa hii, kwa hivyo nitakuombea ruhusa kwa Mama Ida, unaweza anza kuanza safari. Si unaona tunaenda haraka. All the MCAs, whether from Mount Kenya South, so long as you are an MCA in Kenya, can you be upstanding? Please. Your Excellency, Her Excellency, behind you is a bundle of MCAs, quite a number of them, who have come to condole with this family. And for the interest of time, I'll call the man to put the question on behalf of the MCAs, Speaker Mbilu.
Area MCA. Kwa kifupi sana kama vile mmeelezwa, majina yanaitwa Douglas Bilu, speaker wa mbunge ya Makueni. Kwa ratiba zote na kwa heshima, hatutanena mengi, lakini Mheshimiwa Mule ameniambia kwamba kuna area MCA wa area hii. Tafadhali njoo mheshimiwa.
To His Excellency, Honorable Kalonzo, Her Highness, Mama Ida, and all protocol observed. My name is Tabu Osewe Odinga. I am a sister-in-law to Baba, in the sense that I'm his late brother's widow. I'm also pleased to tell you that I'm the area MCA. So I want to take this opportunity before I thank our guests in less than a minute. Can any MCA from Siaya County or Kisumu or anywhere, Nyanza region, stand up and wave? Thank you very much. I'm not supposed to say much, but because I've said that I'm Baba's sister-in-law, allow me to thank our visitors. Mheshimiwa Kalonzo, today, Mama Ida woke up very emotional. From morning, I've been avoiding her face. And when I asked one of her aides, she told me that Mama is very emotional today because Mheshimiwa Kalonzo is coming, and this is, she has to be emotional because Mheshimiwa Kalonzo reminds her a lot of Baba. Thank you, Mheshimiwa, for having kept with Baba well. We respect you. I must say, I know Auntie Ruth is going to speak later, but personally, I want to tell you, as the Odingas, we know the relationship you had with Baba. We know how you respected him. We know how genuine you are to him. So thank you very much. I can't forget to thank my own governor, Governor Orengo. I want to tell Governor Orengo that you've really amazed us, the Odingas. Since Baba died, you have behaved not like a governor, but like Baba's real, real young brother. Thank you, Governor Orengo. To Mama Ida, I want to tell you, Mama, I knew that you were loved, but I didn't know that Kenya loves you this much. Mama, you are the most loved woman in Kenya. Otherwise, Baba's death have proved this to me. Otherwise, all this delegation would be going to Nyamira, visit Baba's grave, they pack their whatever and go back to their respective places. But why are they coming to Opoda to meet you? Mama, you are loved. Thank you very much. May God bless you all and feel most welcome anytime you want to come and visit Baba's grave and Mama's home. Thank you, everybody.
Asante sana. You now know why you have to allow the area member to speak. Na bila kufuatilia maneno, amenena on behalf of MCAs na mabunge wote. Lakini kwa niaba ya wenzangu kutoka Machakos, Makueni na Kitui na Nairobi County Majority Leadership ako hapa. Mama, allow me to say that we are all here as Azimio Wiper, One Kenya Coalition MCAs, vile baba tulimpigia kura. Na tumekuja kulia na wewe kwa sababu tunakupenda. Mama, we shut down the county assembly to come say pole to you. Mama, know that Mzee is going to be in our lives and his spirit is still pumping through our hearts. Mama, know that you're loved. Mama, cry when you think about Baba, but smile when you look around and people are flowing towards your gates. Mama, Baba was bigger than your husband. We thank you for sharing your husband with the rest of women in this Kenya, because when he was not with you, he was with other women of this country serving them. We thank you, Raila Jr., we thank you for sharing your dad with us. Raila Jr., Rosemary, Winnie, thank you so much on behalf of Makueni and Wiper Fraternity for sharing your dad with us. He had short time with you, majority of time he was with citizens of Kenya, and many times he was with Steve. So when he wasn't with you, blame Steve Kalonzo Musyoka no more. They were thinking about future generations of this country. Thank you so much, and may God bless this family.
Asante sana Speaker Makueni Mbilu. Can you go and ask for apologies for disclosing some secrets za Baba? And I believe that is a true friendship of Wiper Patriotic Front and Baba. So we'll say the way it is. I want to call upon the former members of parliament who are here to be upstanding, please. Ben Momanyi, Victor Munyaka, Sijeni, please. I just want to introduce this Ben Momanyi from Kisii, Borabu. We have former MP Bwana Ndoto, the former speaker. We have Bwana Victor Munyaka, the former MP, Machakos County. We have Ambassador and nominated Senator Sijeni. And then we have David Tarus, Stephen Tarus, ambaye najua tulikuwa naye kwa siku mingi. Can I call upon the members of parliament sitting currently, and Mheshimiwa Rose Museo, you'll be the last to be upstanding. Come and say your name, constituency, na upitie hapa usalimie mama. Hiyo ndio maneno yenu ya siasa ya leo. Members, tafadhali tuharakishe. I'm pressed by time.
Asalamu alaikum. Majina yangu ni Paul Musimi Nzengu. Mimi ni mbunge wa Mwingi North huko.
Thank you very much. I'm Engineer Zambia, Member of Parliament, Kilome Constituency, Makueni County. Poleni sana familia. We believed in Baba and we trusted Baba. May God bless you all. Thank you.
Edith Nyenze, Member of Parliament, Kitui West. I give my condolences from Kitui West people. And to Mama, I say pole sana. It's not easy to be left by your loved one. I went through this, and I remember, although we are not supposed to talk, Your husband really held my hand together with Stephen Kalonzo Musyoka by coming to my home to condole with me and also to our family in Kitui. So what I can tell you is that Psalms 121, I will look up to the hills, from whence does my help come from? Your help will come from the Lord, and you can conquer. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Irene Kasalu, Women Rep Kitui County. Pole sana kwa mama, kwa familia. May Baba's soul rest in peace. Thank you.
Yeah. Jina langu ni Makali Mulu. Makali Mulu ndiye mbunge wa Kitui ya Kati. Mama, pole sana na watoto wako na jamii ya Odinga. Mimi binafsi kuna jambo nilisoma kutoka kwa baba, na naomba Mungu anisaidie niendelee nayo. Na hilo jambo ni kupenda nchi yako kuliko kujipenda wewe mwenyewe. Baba, rest in peace, and we trust that wherever you are, your spirit will live with us forever. Amen.
Asante. Joey. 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 Kwa majina mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa area ya Embu. Mimi nimetoka kule mlimani. Na Mama Ida Odinga, mimi ni mmoja wa wale I've interacted a little bit na baba, kwa sababu mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge, na close to 80% ya the Young Members of Parliament wote wamepitia katika mikono ya Raila Amolo Odinga. Na niko hapa leo kupeana pole on behalf of myself. Pia Mama Ida, nimekuja na delegation pia kutoka hapa Embu. Sijui wako wapi, wasimame waonekane tafadhali. Kama wako hii area wakuja wasimame. Niko na delegation kubwa sana ya watu wa kutoka Kisumu, Siaya na kwingine kule Embu, over 5,000. Na nilichukua viongozi wao nikasema tukuje leo tuambie baba pole. Wengine walikuwa wanasema ile siku ya mazishi walipiwe bodaboda kutoka Embu. Nikawaambia msijali, tutakuja tuweze kuomboleza pamoja na familia. Lakini nataka kusema jambo moja tu. Mama Ida, wale watu wetu kutoka Mlima Kenya wanakupenda na wanaheshimu hii familia. Wale kidogo umesikia wakiteleza kama Governor Kahiga na wengine, au hawaongei on behalf of the community, wanaongea on behalf of themselves peke yao na tumbo zao. Na nataka kusema Mama Ida, Kenya still needs the Odinga family. Kenya still needs your counsel, your mentorship, and your solidarity and unity of this country will continue being strengthened. Na tukiendelea mbele, tafadhali Mama Ida, hata wewe sasa tunataka utembee ukuje mpaka kule Embu, kwa sababu huko pia uko na mafani wengine wengi sana. Na zaidi ya hayo, mimi ni kuambia Kisumu tunawapenda, Siaya tunawapenda, kila mahali huku. Kenya is one and nobody should divide Kenya on tribal lines, kwa sababu Kenya ni moja kulingana na ile kitu baba alifunza. Asante sana, Mungu awabariki. Joey! Joey!
Asante sana Mukunji, wacha niite kijana Mkamba ambaye anaongea Dholuo na uchukue muda mrefu. Kennedy B.
Jobondo untie? Jothurwa untie? Wawuotho gi party leader mara miluongo ni Kalonzo Musyoka, wakowe wabi miu pole Mama Aida gi nyithindi Rosemary gi Winnie gi Junior gi Ruth, wamiyou pole. Wan jo Wiper neno wawuotho gi babawa, baba miluongo ni Baba. Neno wan kode 2013, neno wan kode 2017. Lakini 2017 ema miyo ama adwa pimo nu kuyie. Neno wawacho ga macha baba. To mobet ka baba wa matin. Macha ang'o? Macha baba. To matang'o? Baba wa matin. Mano Kalonzo. Ka kech baba oweyowa. Kech baba oweyowa. Baba oweyowa gi baba wa matin. Kiribika ni wa ichako wuondowa. Ni ene akia nene awuok nene tafadhali. Tafadhali wakwayou. Kir wuondwa. Kir tug. Kik tug gi nying baba. Jomoko kata ka manende wanende wanie Wiper. Baba nendo hewa. Aparo chieng' ma baba nendo dhi mwalo owuok Amerika. Nendo luonga. Oluongo Babu. Oluongo Simba Arati. Oluongo Ladwa. Jang'wen kende. Onyiso wae, timuru ginene, e kwatim ginene, e chieng' maduogo, watim ginene, tai watim ginene, tai watim ginene, ka wadonj ginene. Donge? Akia momiyo neno ok oluongou. Min piny, akia kaka inyalo paro. Chieng' manene watimo swearing in, nene an kanyo, the day before, ing'eyo gima nene watimo. Neno luonga, oluongo kendo chako luongo Babu, kendo chako luongo Aladwa, gi Simba Arati, gi TJ Kajwang', gi gamani, you know, Canada kucho, nyinge ng'a? Miguna. Wapango gima nene wapango, tae watimo rehearsal, tae watimo ginene, wago picha, wago video. Tae neno miyowa ji adek video. In case kwa chopo kumwadhie Uhuru Park. Ma na nene nie namba 3. Simba Arati nene namba 1. I think ni Babu kosa Aladwa nene na nie namba 2. Utim ginene, make sure gini ochopo komika media. Eh? Anyway, mama adwa kwayi waket legacy mar baba with a lot of politeness. Mimi yangu ni machache hayo tu, na mimi naenda ningeleza kusema kwa Kiswahili ya kwamba nimempa mama yangu pole kwa niaba ya baba yangu, baba ambaye alinipenda sana, baba ambaye tulimpenda sana, baba ambaye bado tutaendelea kumwenzi. Baba Raila Amolo Odinga, you will live in our hearts forever. You will flow in our blood forever. You fought for three things that are very important: katiba, devolution, na freedom of speech, freedom of expression. Rest in peace, Baba. Asante.
Asante sana Bwana Mawathe. Mama utanisamee. There is no way I could have stopped Mawathe because I could not understand what he was saying. The only thing I could hear is Baba Kalonzo, Baba Kalonzo, Baba Kalonzo. So thank you very much, Mawathe. And tuko na representative wa jamii ya Kuria, Mheshimiwa Ginono. Uko wapi? Uwave mkono tafadhali, where you are? Thank you, Mheshimiwa. We used to work with him in parliament. Kennedy, please, your colleague. Kennedy works with Winnie in EALA. Na Kennedy ni mtoto wetu. Kwa hivyo, on behalf of the EALA Legislative Assembly, pass your apology.
Wow, I will try to be brief, although it will be very difficult.
Let me start by saying I've come here on my own behalf. I am a good friend of the family, and some of the many votes I got were because of the family and this our party. As you may know, some of my colleagues are not here. Tulikuwa tumepanga tukuje, lakini kumbe Gen Z hapa ilikuwa na wanafunzi wengine kule Tanzania, so tukapata changamoto kidogo, but tunajikusanya, tutakuja. So I think I'll stop there for now. Thank you.
Asante sana. I want to ask all the professionals who we came with, please be upstanding. Nawatambua professionals, Ndegwa Njiru as a lawyer, and I will ask CS Sicily Kariuki to speak on all the professionals and former civil servants who have ever worked with Baba, please.
Your Excellency Mama Ida, mama wetu, mama ambao tunampenda sana. Your Excellency former the Vice President Kalonzo Musyoka, our team delegation leader, all the leaders who are present here today. Bwana Yesu asifiwe. I stand before you as Sicily Kariuki, the former Minister for Water, former Minister for Health, former Minister for Youth, Gender and Public Service under the administration of Uhuru Kenyatta. I am here because I also switched gear and I moved to elective politics as governor for Nyandarua County 018 in the year 2022. Shortly after being part of the Azimio family, nikaona ni vizuri nilipoambiwa nirudi nyuma kidogo, nirudi nyuma na Mheshimiwa Rais Uhuru nimshikilie baba kupanda mlima. Mlima ilikuwa steep, na nikafanya hivyo, nikachukua jukumu ya kusimamia timu ya Azimio pale kwetu katika Nyandarua. I am proud here today as I come to mourn a mentor, a leader who have impacted lives, a leader who has taught us what courage is, even when things get very tough. Baba for me was not just another leader. We scaled the Aberdares in the county of Nyandarua together, big trucks, trying to look at how we can deepen democracy in this country. And indeed, when I converted myself to coordinate the Azimio team in Nyandarua, I do recall tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2022, we took him now as our presidential candidate back to Nyandarua, and he had this to say that, Waziri, following what I have seen you do, when I take over government, you will be my minister for water. I never lived to see that dream because he never lived to the president of this country. But Baba, although you go ahead of us, you have planted a seed in us, those that were professionals, those that migrated to become politicians, to fight for democracy in this country, to speak truth to power, to tell them as it is so that we can continue to live your legacy. Baba, you may be gone, but you have left a lot of us who are convinced that unless we speak truth, unless we fight for deepening of democracy, unless we speak the truth, this country may go to waste. Mama, we, particularly the women in leadership, adore you. You impact us in a very deep way because you have taught us that you can be in a political family while continuing to nurture a family that impacts the globe in your very, very humble way, in your very, very focused way, in your commitment. And therefore, for us, as we continue to pray for you and your children, Junior, Rose, Mary, and Winnie, and the extended Odinga family, know that up in the Aberdares, up in the mountain, you have friends and you have sisters. And that when the time comes and you're on the other side, would love to receive you. I still live a dream that we shared with you when I visited you when we were getting Baba to join the Azimio family, or rather to go into the coalition with the Azimio family.
That Nyandarua had requested me to ask you that they needed to see you because we had been convinced previously that Baba may not scale the mountains, and indeed we scaled the mountains. And so as you remain here, tending to your family, know that you have people who pray for you, whether you see them, whether you don't see them, and therefore, again, reminding you, we are not going to allow the dream that Baba lived for to die. Thank you very much, and God bless you.
Makofi kwa Sicily Kariuki. This juncture, I want to call Mama Ida to come forward with Rose Museo and the women from Wiper Patriotic Front. Mwete Ikwa, Mwete Mayu, Mwete Mangwasi, all the things which are supposed to be delivered by the women. Rose Museo. Eh? And then I will ask Senator Kio to be ready so that we can move with speed. Yes. Tauliza Mama Ida, please. Wiper Patriotic Women League, please move forward. Asante Ruth. Na wakati ilikuwa naita wa MP sikukuona, lakini najua uko nyumbani. Nitakuita. Naita senator sasa. Asante sana kina mama. Katika jamii la Kikamba, tukipatwa na janga kama hili, kina mama kutoka jamii yetu walikuwa wanabeba vitu mingi kupelekea mama ambaye amepatwa na hili janga. Na nataka niseme that is a ceremony which is going on.
Excuse me. Songeni.
So I want to ask Mama and the team,
Asante. Asante kwa Mama Ida. Akina mama tukae kando kidogo, ni dakika chache sana. Please. Yes. We, muyuke.
we go aside, we be aside because the cameras want to see what is happening.
Okay.
Naomba hawa wako hapa mbele tafadhali tufungue njia, zile kamera zile zinafaa kuona zile zawadi mnapea mama tafadhali.
Okay. Asante. Okay.
Cameraman, cameraman.
Akina mama songeni nyuma mchukuliwe na picha. So, asante kwa Mama Ida, kwa Mheshimiwa His Excellency former Vice President ambaye ndiye party leader wa Wiper, pamoja na governors wote. Sisi letu tumekuja kusema ni pole. Tafadhali tutulie. Tutulie. Asante, tutulie. Tumekuja kusema pole kama kipande kidogo cha kina mama wa Wiper Women Patriots, kukupatia pole kwa sababu mama, ulipopata msiba siwe peke yako, ni sisi sote tulipata msiba huu. Hao mama wametoka Mombasa, wengine wametoka Ukambani wote, na tulimpenda baba sana. Na sisi tunasema kwamba mama, vile baba alikuwa ndiye simba wa siasa, akina mama wakaona waweze kukuletea zawadi ya simba ambayo utakuwa ukiweka pale nyumbani, unaangalia, unamkumbuka baba. Na Mama Ida, you are a special lady. If you manage kuweza kumanage simba ambaye alikuwa anaogopewa Afrika mzima na ulimwengu, mama, we value you, we adore you na tunakupenda kwa sababu success ya demokrasia ya Kenya inapozungumziwa, hakika Ida haukosi katika historia ile.
Kwa maana ni wewe ulikuwa unamwezesha baba kuweza kuwa na confidence ya kwenda mbele despite mambo yote ambayo alipata. Tunajua aliteseka sana kwa sababu yetu. Uhuru tulio nao leo ni kwa sababu ya sacrifice yako na baba. Tuseme hivi ya kwamba urafiki wa baba na Mheshimiwa Kalonzo ni Mungu alileta. Please. Uhuru ni urafiki wa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo na Raila ni Mungu alileta, kwa sababu Mheshimiwa Raila aliteseka sana, na wakati alianza kupigania demokrasia yeye alikuwa tunamuita baba wa maandamano. Na basi waliposhikana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo akaanza kumfundisha Raila mambo ya diplomasia, manake alikuwa ni mdiplomasia. Lakini naye Raila akamwambia kwamba wewe hujui kwamba ukitaka uongozi uweze kutengezeka Kenya ni lazima saa ingine utumie nguvu kidogo. Tukamwona mwanadiplomasia Kalonzo Musyoka amekaa barabarani anaitisha haki. Mheshimiwa Kalonzo alikuwa anatayarishwa na baba kwa sababu ya mambo yanayokuja. Na kusema kweli, we respected Raila even up to death mpaka leo. Wamama wengi walitaka kuja hapa, lakini tukawaambia tafadhali, mama pia anataka tuende tu wachache, tutakuja kuwaletea habari baadaye. Mama Ida, feel loved, we are going to be with you. Urafiki huu ambao tulifanya na Wiper na watu wa huku pamoja na baba Raila ni tumekuja kucement leo ya kwamba we shall stay that way, we'll continue loving you, we'll continue praying for your family, na watoto tuwaombee kabisa. Basi wamama wa Mombasa wamekuja na leso nyingi, wakasema Mama Ida hatawahi kujifunga kununua leso tena, zimekuja kwa wingi. Naomba binti yangu Mrs. Kennedy Kalonzo aweze kukufunika na leso, na Mama Ruth akuje mbele naye.
Nisikie nduru za kina mama, mami wetu akifungwa.
Mama Sister Ruth, umemsomea? Soma na mic mami. Yes.
Kanga yetu inasema, wema wako ni hazina ya milele, tukimaanisha wema wa Baba Raila ni hazina ya milele.
Thank you. Hii ingine, oh, thank you. That's beautiful. Asante. Mama, Sister Ruth. Sister Ruth, thank you. Ngoja kidogo. Alisoma tu. Time imeisha. Asante. Basi tunapomaliza mama, tumekuja na mambo mengi. Wow. Thank you. Hapa kuna kitu. One thing Mama Ida, kile tumeleta zaidi kikubwa ni upendo. We have brought in our love, and I can see here there is a Bible and a book. I know you'll be given many Bibles, lakini kitabu hiki kitakufanya ukae karibu na Mwenyezi Mungu, uendelee na kuombea Wakenya ili ile kazi Baba Raila alifanya isiishe, iweze kuendelea na ikae katika mioyo ya Wakenya. Tumekuletea pia machungwa na mambo mengi yako kule, lakini ni sample ya kwamba huko Ukambani tumetoka na huko kwingine tumetoka, si dengu peke yake, hata machungwa yako. Asante. Wempatie mama hii, atapatia marafiki zake mwenyewe, atajifunga yeye mwenyewe. Hizo ni leso za Mombasa. Mama, Mungu akubariki na ujue unapendwa sana. Thank you mami.
Mama anapata leso mingi sana, kwa hivyo hapa Bondo hatutaki kuona wanawake wanapeana chakula bila leso.
Thank you.
Asante sana, asante sana Wiper Democratic Front Women League.
Thank you.
God bless you. God bless mama.
Amen. Yeah.
Anaona mama sasa hata amevalishwa kuwa Wiper. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Na hawa mama ni wajanja sana. Hiyo kala Wiper wamechanganya na ya ODM. Sasa hii kitu imeisha bana. Si ndio?
Mama, mama ukimaliza period yako ya morning, we'll invite you, you come, utembee huko kote, Wakamba wakikuona, Wakikuyu wakuone, wale makabila zingine mpaka huko Mombasa watakuwa wanaona baba ndani yako. Na utembee, na tunashukuru.
Asante.
Thank you.
Asante, asante, asante. Twasema Twasema, twasema. Asante, asante. Nataka kumuita Senator Kio kwa niaba ya all the senators, na nataka niulize kwa kifupi, ile team ni ile team kutoka Nakuru ya wakulima. Hebu kujeni hapa tafadhali, timu kutoka Nakuru ya wakulima kujeni hapa ili tumalize hii maneno ya matunda, nyanya na kila kitu, tujue ni gani mama atatugawia tukielekea nyumbani na ile tutabaki nayo. Kwa hivyo mama, nitakuita tena hapa mbele. Hawa ni wakulima kutoka Nakuru ambao wamejitayarisha, wanataka kuja kukupatia vitu za kukaa kwa hii boma, kwa sababu wageni wataendelea kuja. So team kutoka Nakuru. Yes. Mama, nakuomba tena. Asante. Asante sana. Naambiwa Agnes will receive on behalf of Mama.
So asanteni sana watu Nakuru. On behalf of mama tunasema erokamano uru, Nyasaye ogwedhu. Thank you very much. Imefika. Si mama mama. Ebu mshabaini mama. Bas. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ara uachie machie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Nakuru Wakulima Market tumeleta pole zetu, na wenye walibaki katika soko ya Nakuru wakulima pia walituma rambirambi zao, tukiwa chini ya kiongozi wangu Mr. Peter Karori.
Asante.
Nataka tufanye kazi kwa mpangilio. Imefika, neema ya Mungu iwe juu yenu sasa na siku zote za maisha yenu. Asante. SG.
Asante sana Senator Kio. Karibu. Senator Kio. Na Senator Kio, after this you call upon the governors who are here, and before that you will agree with the MC about Ruth. So karibu Senator Kio. Erokamano mama.
Okay. Ndugu, chunga imani yako, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie. Oh, ndugu, chunga imani yako, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie. No, you cannot tell me about time now. Kama ni time umeharibu wakati kitambo, kaa pale nimalize, alafu nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mama, nimekuja kusema pole. Pole kwako na pole kwa familia kwa sababu ya kumpoteza baba. Nimesema mara nyingi na nitarudia leo, Baba Raila Amolo Odinga was much, much more than just a family man. Baba Raila Amolo Odinga was a father of our nation. Alikuwa ni baba ya watu wengi.
And because I have the microphone, Mama, you allow me to say two things. Because I don't know when else I will have this opportunity to say what I must say. Governor Jim Orengo, my leader, you know, we have been through this journey with you. And you know, we have sat through sensitive meetings, deep conversations. So when I see and I hear people say things about the political position of His Excellency Raila Amolo Odinga, mimi naangalia na nacheka. I want to make it very, very clear here kwa compound ya Raila Amolo Odinga that Baba was very, very clear about where this country should go. He did not mince his words. He said it as it is. Nimesikia mama vile tumekuja huku, kuna watu mbwembwe, watu wanaongea maneno, wanaongea maneno yao ambayo hayaeleweki. Mama, we are not here for those people. We are here for you and your family. And we thank God because you have received us. Wale ambao wanasema maneno yao kuhusu our visit to this place, I can only say, pole, we have been received by Mama. And Mama, I will be asking you after this morning period, please show me a sign. How should we deal with these people around some areas who think that Baba was more of their leader than he was a leader in this country? Mimi nataka niseme hivi jameni, na niende nikae chini. I thank God kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. I have had the privilege of sitting in some very, very high level meetings courtesy of Raila Amolo Odinga and His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and I know that of all the friends that Raila Amolo Odinga has had in politics, and this, I believe this until my grave, I know that the one man that was a true leader and a true friend of Raila Amolo Odinga is one Stephen Kalonzo Musyoka. His Excellency, there are things that you know and I know, and Raila knows. Na wacha mimi niseme, this man here has the blessings of his leader, his former boss, Raila Amolo Odinga, to take this country to the next level. Ukitaka kujua hiyo, nifuate baadaye uniulize maswali. But I see people talking, oh, sijui Raila alikuwa amefanya. Stop it. Forget it. Governor Orengo, you know very well. You know very, very well. There is a meeting that took place somewhere between yourself, myself, and our two leaders. And you know that what conversations we have had. Hii ingine ya watu kuongea ovyo ovyo, hii ni maneno tu ya watu ambao hata hawajui wanaenda wapi. Lakini sisi mama, when you show us the sign, we shall deal with those people. We shall deal with them. Raila Amolo Odinga belongs to all of us. He doesn't belong to just a few people. Raila Amolo Odinga is our father. And that is why we are here. Personally, I have benefited from the love and care and direction and guidance of Raila Amolo Odinga. That is why I am the deputy leader of the Senate of the Republic of Kenya today. That is why I am the National Treasurer of Azimio One Kenya Alliance today. And Raila, where he rests, he knows. He knows very well that in the Senate of the Republic of Kenya, in the Parliament of Kenya, he is a fighter, a man that he entrusted to make sure that hii dunia yetu ya Kenya, we give direction in terms of where opposition politics should be going. That is my position. That will be my position today, tomorrow, and on the third day, I will have accomplished my mission. I thank you.
Asante Senator Kiio, tutakuona nyuma ya tent tupate hiyo maneno tuendelee nayo mbele. Nataka niite the clergy.
The clergy, please. Msinilaani. Najua mko na mafuta ya upako. Bobby. And I want to plead with you, please, whatever you are doing, you do it quickly. The clergy, please. After the clergy.
Thank you.
Okay, proceed.
Your Excellency, Dr. Stephen Kalonzo, Mama Hinda, here are the pastors, and I want to quickly introduce the clergy to you. We came with senior bishops and apostles, and we came with the reverends, and we came with the archbishops. So I request, starting from the bishops here, to say their names, and then we'll end with the pastors. Wachungaji wote wale tumetoka na wao Ukambani, tafadhali songeni mbele. So let's start with your name and the denomination. Just the name.
Bishop.
Just name and the church. Name and the church.
Bishop Dr. Michael Kilongenga, Global Vision Church.
Thank you.
Reverend Canon Stephen Obongo, ACK Diocese of Machakos. Pole mama.
Bishop Frederick Musau Sosi. The church is called the True Church of God, Machakos.
Bwana asifiwe. Majina yangu ni Apostle Peter Nyambali kutoka Kitui Central. Kanisa ni Open Doors Ministry, kwa ufupi ni ODM, yani Open Doors Ministry Kenya.
Bwana Yesu asifiwe. Pole mama. I'm Apostle Duncan Mailo from Machakos. God bless you.
Thank you.
Reverend Godfrey Wambua, House of Hope Church.
Thank you.
My name Peter Mutua, Reverend Overseer, GNCA Church.
Thank you.
Reverend Joseph Mwendo, Eternal Fellowship Ministry.
Reverend Patrick Makumwanzia, GNCA. Pole mwana.
Nyinga Bishop Peter Wambua, Outreach Ministries, Kitui.
Thank you.
Okay. I'm Reverend Dr. Matthews Mwalwa of the AIC Karen Chapel and a very good friend of the Governor Orengo and others of the ODM. May the Lord bless you and keep you, comfort you all the days of your life. Amen.
Mama Dr. Raphael Nzuki Kituva, Good News Church of Africa.
To you, we are very much honored to know that you are a canon, you are part of us, and now we understand why Raila Amolo Odinga was so strong, because there was prayer in his family. And number two, I want to maybe answer some people who may have some question why people keep on coming here after the burial. It is actually recorded in the Bible that when Lazarus died, even in many days after he passed on, there were many people in the house of Mary and Martha. And therefore, it is very biblical for people to keep coming and to pray with you. And therefore, I will ask Canon Bishop Monope of ACK Machakos Diocese to hand you over a gift and say something on behalf of the church.
Thank you, Bishop Nzomo. To Your Excellency, Honorable Kalonzo Musyoka, Lay Canon Hida Odinga, and the family, we are privileged to be here to say pole and to tell you that God is with you. Psalm 121 talks about where your help comes from. And then you, as you are aware, in the Anglican Church, we have three important tools that help us to walk in journey of faith and even in difficult moments. One of them is the Bible, which you have to read every day, and it will nourish you spiritually. And the second one is the prayer. And you know, Anglican Church is a liturgical church, and as a canon, you have to defend the faith. So we hand over to you this our modern service for prayer that you pray every day. There is a morning prayer and evening prayer, and all kinds of prayers are there. Pray always. Number two, God created us to worship Him through music. And as Anglican, you know, we are very much connected with God and bells. Here are the good songs. When you feel down, just sing and your heart will be refreshed. Here again, we have some theological literature which is here. One of the books, I am the writer. I'm a co-author with my brother here, and other spiritual readings that you can read daily, and you will be nourished spiritually. May God bless you. And I'll ask Bishop Emeritus Mutungi to pray for you, because that is the work we have been given by God, and we have been going to do that.
Maybe you don't know, I met Baba at Israel at a workshop for democratization space and the role of the church in the democracy. Kwa hivyo, I knew him very well with the Professor Ng'ang'a. Let us pray. Father, we thank you and we dedicate these readings, books, and your word that as Mama reads them, she'll be rejuvenated. She'll comprehend of your love and the care. Now we dedicate them for our use, that God, you may minister to her and comfort and direct and empower her. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit.
I also want to bring greetings from the Bishop of ACK Diocese of Bondo, whom we communicated, and then he said that you'll be away in a meeting in Nairobi, and he sent his greetings. And Your Excellency, Honorable Kalonzo, the Bishop said that you are most welcome to Bondo ACK Diocese.
Thank you, men of God. Your Excellency, with your permission, allow me to introduce a short interlude. There is a young man, 80 years old, known as Elisha Philip Raila. He goes to school at the ACK St. Joseph School Kabete. He is a solo performer of the violin and is here to perform a song that His Excellency Dr. Odinga loved, originally composed by Harry Belafonte. Allow me to invite this young man to perform before us. You're welcome. Will be with this young man of his life. Without much ado, vendors to
And I have on my back, I have my governor, Mzee James Orengo, na wenzake na wageni wote ambao wamefika hapa. Mimi nikiwa hapa, ningependa kuchukua nafasi hii kuambia ya kwamba nimesimama hapa kwa niaba ya wazee wenzangu ambao mmesikia ya kwamba wametoka huko Ukambani, wametoka huko Meru, na zote tumekaa pamoja. Mmeweza kuona au mbele wengine wakisimama. Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha, na pia niko hapa na Keru wa Luo, Mzee James, Mzee Odungi Randa, ambao ndio kiingi wetu Wajaluo. Akiwa hapa siwezi kusema mengi, yangu ni kuwakaribisha, sababu mimi najua wengi wanaenda mbali. Kwa hivyo ningependa kumuita hapa Mzee Josephat Kiringiri. Josephat kwa niaba ya Njuri Ncheke aje hapa kwa niaba ya oh. Okay. Josephat, I know Washington is also, oh, it's okay.
Mama wetu Daktari Ida Odinga, His Excellencies Governor wa Siaya Mheshimiwa Aggrey Orengo, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, wazee wenzangu, majina yangu naitwa Josephat Murangiri Kirinya. Mimi nimetoka Meru nikiongoza wazee wa Njuri Ncheke, na unaona wanasimama pale, na tumekuja hapa kuomboleza kuachwa na baba yetu tukiwa wa Kenya. Sina mengi ya kusema isipokuwa tu kusema pole mama, Mungu amfariji, mukae na amani, tuungane wa Kenya wote vile baba yetu alikuwa anapendelea. Ni shujaa wetu tukiwa wa Meru, ni shujaa wa Kenya. Nafasi hii nipatie my Secretary General Programs ndio aendeshe hii kipindi. Asante sana. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, Your Excellency, Mama Raila Amolo Odinga, sisi wazee wa Meru tuko hapa na mimi najua tunataka kurudi Meru, kwa hivyo hatutaongea sana. Pale kwa mzee tuliongea kidogo na maybe utaambiwa tulisema nini. Ruthu, nimekuona hapa mheshimiwa, asante sana, najua unanielewa, unanijua vizuri. Mudhani wetu namuona hapo James Orengo, najua is our mudhani wa from Meru. Mheshimiwa His Excellency Kalonzo, you are there also, natujua vizuri. Mama, tungekuwa na mambo mengi ya kusema, na mimi nilisema kidogo wakati tulikuwa kwa mzee. Kama kuna watu wamefanyia hii Kenya kazi, ni hii family ya mzee Odinga Odinga. Unajua Odinga Odinga alikuwa anapewa hii nini serikali awe president na akakataa. Wazee kuweni mnakuja, kujeni kujeni kujeni, kwa sababu because of time. So na yeye akakataa akasema there is no independent without Jomo Kenyatta. And that's how Kenyatta became the president. Raila amefanya mambo mingi, amefungiwa, amefanyiwa nini, detentions and what have you. Na huyu mama hakumwacha. Wengine kina mama hapa, bwana akitoroka wiki moja unakuta mama ameenda, amefunga milango ameenda. Lakini this lady, she never dare do that. Mtu anakaa for 9 years detention without trial, na mama anaendelea kumngojea. Unataka kuniambia mama mrembo kama huyu hakuwa anapata vijana wakumkatia kidogo? Si alikuwa anakatiwa na alafu anakataa, yeye anasema kuna mzee anangojea. Tunakupenda mama na tukuheshimu, tulikuheshimu sana tukiwa Meru, tukiwa Njuri Ncheke. That's the way Meru women also behave. Orengo, unajua hivyo, tunasema Meru minimum years ni 30 years, mama hawezi kutoroka kwa sababu anakupenda. Mimi nasikia time imekwisha. Taita mzee mmoja, kuna ile mambo tulifanya tu kwa sisi tuongee mambo ya politics, lakini we are divided in politics in Meru. Njuri Ncheke, we work with the government of the day, and that's the way it has been since 1747. So tuko namna hiyo. Tutapiga tu national anthem ya Njuri Ncheke moja tu, halafu mtakubali. Sawa sawa.
Njuri nĩkũrie ĩhũhũcio yakaũra wecha ũhũnarumanĩre Njuri ĩkaũra ĩhũhũcio anjũri etamba kwa Raila Odinga. Mumu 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 mumu.
Kwa hivyo tuko na nani atapeana hii nini? Peana hii kitu. Ongea ongea hapa. Urabo waka ne kadara hii. No tha mutu kwa kabari.
Mama yetu.
Kijana wa mboma hii mkabidhi hiyo. Hii ni ya kukirinzi mapepo yote kwa hii jamii. Ndio tunatumia mila yetu ya Kimeru. Kama kuna mapepo yote sasa tumetoa. Na Mungu ambariki.
Asante sana, asante sana wazee wetu.
Kwa hii buzi moja ni ya mzee, ile mzee tunajua amebaki akiwa mzee kwa hii nyumba, Dr. Oburu ako na moja hapo. Ingine ni ya kijana Junior, ingine ni ya Ruth na ingine naye ni ya mama. Kwa hivyo kwa hii itapelekwa nyumbani kwenu kama pepo yote kutoka pahali yoyote. Hiyo itapotelea habari kama upepo. Si namna hiyo Njuri Ncheke. Asanteni sana.
Asante wazee, endelea ndugu yangu.
Basi kwa hivyo ningependa mzee wetu Mzee Odungi aje mbele aite wenzake. Tuko na mzee James Kilonzo ametoka Ukambani. Sasa mzee atamuita.
Thank very much His Excellency the former President of the Republic of Kenya, Kalonzo Musyoka, Mama Ida, na protocol observed. I don't have much to say. I come here as the king of the Luo community, and at the moment, I'm calling upon the chairman of Akamba community to come up and say something. My brother, come. Can we take this thing to him?
Can the Akamba Clans Governing Council of Elders stand here, please? Tafadhali, we do not want to be seen to waste time, and yet we went to school. Akamba Clans.
Nicholas wathinde yake ya 5 ya 5:40. So ukimaliza kuongea tu hivi ndio tutatoka.
Okay. Mama Raila Oginga Odinga, former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka, governors who are here, senators, ministers, MCAs, and everybody who is a friend of this home, and it appears all Kenyans are friends of this home. Do I stop talking? Okay. Yeah, okay. When I was young, somebody someplace told me, when called upon to say something to a multitude like this one, don't shy off. Just look big, clear your voice, and assume the seriousness of a public speaker. Then your external appearance will compensate for your lack of substance. I'm not one who would like to say something in a former Prime Minister's home. Madam, we have come to condole with you, and we specifically brought kijana wetu Kalonzo ili tuje naye tulie na wewe.
Na nataka kuambia we shall continue to be with you. These are the Kamba leaders of the 22 Kamba clans. They are all not in because of a few other problems here and there, but these are the ones who have come. I do not want to finish time calling upon their names, but you can see them. Apart from coming to say pole to you, we have also come to make a follow-up of that friendship that your husband, I call him Nambi, and that personal friendship with our son Kalonzo Musyoka. Tumekuja tukuambie wewe pamoja na watu wako pia tumeleta posa yetu. Kule Ukambani ukitaka msichana unapelekea babake ng'ombe 8 na ndume 4. Lakini sisi tumeleta ng'ombe 100. 80 will be counted as the 8, ng'ombe wa kike na 4 ziwe counted kama ng'ombe wa kiume, ili tuombe huyo msichana ambaye tunampenda, ambaye Raila Odinga akiwa pale alipo, tulikuwa tumesoma akili yake kwa matendo aliyokuwa akifanya, ya kwamba he wanted to prepare our man, Honorable, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka for the next seat in 2027. Kwa hivyo wale ambao tuko nao hapa kwa huu mkutano, ninawaomba msaidie mama ili hayo yaweze kuwa. Na kwa hayo machache nawashukuru sana na kuwatakia safari njema. Thank you.
Asante sana wazee wetu, Mungu awabariki vile vile. Niombe kumkaribisha gavana wa gatuzi letu la Siaya atuongoze kutoka hapa. Welcome Your Excellency Governor James Aggrey Orengo.
Erokamano, erokamano. Tutafupisha kwa sababu tuliongea pale Kang'o ka Jaramogi, lakini kwanza kabla sijasema lolote, nataka tena nirudishe asante nzito sana kwa wageni wetu ambao wamekuja leo, hasa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, ambapo hapo mbeleni alikuwa Vice President of the Republic of Kenya. Tunawapokea hapa Opoda, na pia tuna wale wenzetu kutoka Mlima Njuri Ncheke amekaribisha na amekaa pamoja na wazee na Keri mwenyewe ya Wajaluo yuko hapa. So asanteni sana kwa kufika hapa. Sasa bila kupoteza wakati, ni mwalike kwanza kabisa Kamau wa Raila, wewe kuja dakika moja peke yake.
Kwa mama Ida na watoto wa boma hili ya baba, lakini mimi nilikuwa simuiti baba, nilikuwa nikimuita mzee. Kwa familia ya mzee sijaweza kirasmi kupeana rambirambi zangu, manake mimi kwetu ni Murang'a, naitwa Mweha Kamau, lakini kwa sababu ya kukaa na huyu mzee
Na huyu mama karibu miaka 33, watu wakaanza kuniita na jina lingine, lakini Wakikuyu wanasema jina ni jina linakuza mtoto. Wakaanza kuniita Kamau wa Raila. Ningelipenda kupeana rambirambi zangu kwa mama na familia, na nataka kusema ninawajua vizuri. Yule mtu alinifanya mimi nijue mzee ni marehemu rafiki yangu Kenneth Stanley Njindo Matiba, walipotoka detention. Mama na mzee walikuwa wakiniita Kamau wa Matiba, lakini tukawa na uhusiano wa karibu zaidi. Tumefanya mambo mengi, kama ni kuandika memoirs zile naweza kuandika zangu na familia hii, sijui nitaandika peji ngapi. Kwa hivyo hili jambo lilipotokea, kama kuna mtu ambaye mpaka saa hii vijana wanasema kuchukua fomu hajachukua fomu, ni mimi. I want to be honest, it was only yesterday that I had about 4 hours sleep. My bigger brother here, Steve Kalonzo, knows that we have walked a journey. Imekuwa ni jambo ngumu, lakini haya yote ni ya Mungu. Tulikubaliana na mzee msemo mmoja wa Kiswahili kuwa kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Tumekubaliana hapo. Mimi sitaongea mengi, nimeshukuru kwa jamii ya Wiper kuja, mumempatia rafiki yangu mzee Raila Odinga heshima ambayo haijaonekana ulimwengu mzima. Mimi kibinafsi ama kama mtoto wa jamii hii, manake I'm like an adopted child in this home. Hakuna kona ambaye sijui. Nimewaambia asanteni sana na Mungu awabariki, na siku moja Kalonzo Musyoka tutalipa kisasi. Ninasema hivyo nikijua vile mimi najua, manake mimi ni mndani. Lakini sitaongea mengi. Ndugu yangu Kalonzo, umeachwa na jukumu. Nitaongea na Kikuyu, manake mnaelewa Kikuyu. Inywe ikamba nĩmwatigwo na wĩra. Raila nĩaramũkinyirie handũ, mwaremwo na hau hangĩ nĩ hanyu. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Mwaremwo na hau hangĩ nĩ ha. Ni kuna nyimbo imeimbwa hapa na kijana, lakini kuna nyimbo ingine tulikuwa tunaimba na mzee wakati ule tulikuwa tukinywa uji, vile Uhuru alisema, liliguruma likoni likatiririka, hao pasenja wakafelea baharini, dereva komo ungama zako zimekwisha, kwetu Mombasa jirani wazi kwa shirika, liona hivyo kwa herini. Asanteni.
Well done, well done, well done, well done, well done. Now it is my honor and privilege to invite His Excellency the Governor for Makueni. And before he says anything, I want to say Junior is one of the sharpest legal minds in the Republic. And also, I was with him in the legislature. He was one of the best parliamentarians, I must say, from Ukambani. And thirdly, in the many petitions we have done, presidential petitions, he alikuwa huko ndani ndani kama lawyer ya baba. So karibu sana Mutula Kilonzo.
Thank you, thank you. Joey! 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 Thank you. I'll speak very few words kwa sababu tumezungumza sana and Mama has had a lot. So to Mama Ida and family, from my wife Anita and myself, tunawapa pole. The second thing I want to say, Immediately after what James Orengo has said here is that everybody has said about what Baba achieved. But there is one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Mnataka nirudie? Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza. And we must continue saying so. Mimi na James Orengo tulikuwa kwa kamati maalum ya bunge 2016. Tukatengeneza sheria ambayo iliwezesha Supreme Court kunullify elections za 2017. Tulifanya na huyu James Orengo. When we did the law, everybody in the party, ODM na nini, walitoa fujo ya maajabu. Wakisema mimi na huyu ni wasaliti ila Amolo Odinga. It caused me distress when I lost my father. But on 19th of July 2013, wakati nilikuwa nimekataa kabisa, saa 10:30 akaingia Serena, akasema huyu kijana ako wapi? When he saw me, he says, I want to hear it from you. Are you ready for this election? And I said, yes, I was. Together with Stephen Kalonzo Musyoka, wakaniinua juu, and this is what your father said. And I want to repeat it to you. The king is dead, long live the king. That's what he said. That's what he said. And here I am. And here you are. So let's say to Baba, the king is dead, long live the king. May Joey rest in peace. Asanteni.
Sasa, as part of the family, it's my honor and privilege to invite Honorable Ruth Odinga, Ruth Adhiambo Odinga.
To His Excellency Canon Mama Ida Odinga, to His Excellency the Governor of Siaya, and His Excellency Kalonzo Musyoka, and all protocol observed. My first statement is to say, watu wa Ukambani, Njuri Ncheke, all the elders who are here, poleni sana. Mmepokea? Nasema poleni sana because I know that Raila was my brother, but the whole of Kenya and Africa is mourning Raila. Uchungu mnasikia mimi naijua. Kwa ajili baba alikuwa baba ya kila mtu. Hata sisi watoto, kama mimi ni dada yake kitinda mimba, lakini alikuwa saa zingine anawapenda huko nje kushinda hata mimi. Alikuwa na wale wanamuita ndugu kushinda hata sisi, na alikuwa akiwa nao anawapenda saa zingine hata sisi tunasikia uwivu kwa ajili anawapenda kutushinda. He loved Kenyans, he loved Africa, and there was no bone in Raila Odinga that said that he was just a Luo and loved only Luos. Tusahau hiyo. Alipenda kila mtu, kila pahali. Hata Wajerumani umeona wamekuja. Ukienda China ndiye alipendwa sana. Ukienda America ndio utajua itakuwa Wakenya, Wakamba, kila mtu alikuwa anakuja karibu na yeye because of the heart he had. I don't think there's anybody I know apart from his father Odinga who had that kind of heart. And I'll tell you, his heart lives on. His heart lives on. I'm sure wherever he is, he's really watching us. I don't think there's any grave that has been visited. And as Al Jazeera said, and as we can see, even as a family, that this, to me, is something I only saw when I went to Israel. Watu wanakuja, tunafikiria kesho ndio sasa itapungua. Then kesho ndio inaendelea kuja, watu wanaendelea kuja. I'm just saying this, that my brother, in death as in life, was a really loved man. And us as a family, We thank you all because we don't even have a moment of mourning. We are not alone. You are with us. I love the way you are embracing my sister-in-law. In fact, right now, I expected after this death, because normally, I'm the last one that otoga kwa mamrima. I don't know how to say. Diambo! So, she also was my school teacher. So you can imagine. But I thank God. This time, hata kama napata kidogo na hepa kwa ajili kuna wageni. Nikishaenda kikana wageni na hepa hivi na hepa hivi. So I don't get that kind of the onslaught. She's been really taken care of. Tabu, asante sana for taking care of Mama. Junior, I love your strength. Same as Winnie and Rosemary. I think because of what we've gone through even in life as the Odingas, we are resilient. And I think we are very stoic. We were taught by Baba. We've seen a lot during his lives and tribulations in Kenya. And so we are able to, and I'm assuring you that as the Odinga family, we are going to keep on carrying his torch and the torch of the Odingas. And please support us in that. We will make sure that this family continues and the Odingas will still continue shining. And for me, as I sit here, I keep on saying, His Excellency, I know the loss you've gone through. That was one of your best friends. And the two of you really looked after Kenya. You can only be a warrior and you choose only a warrior to go with to war. Why Raila Odinga used to go all the time to war with Kalonzo is because he knew he's the warrior he can go with to war. And I know it's a lonely path, but don't worry. There'll be a warrior who's going to come out. You will not be alone in this journey to ensure that Kenya continues. For me, I know, even Azimio haijavunjwa ama mlivunja. Wewe ongea, wewe ni lawyer nani? O treasurer ya Azimio bado, Azimio bado iko. But I want to talk that as you even have the Azimio as it was, as you have Wiper as a party, you can see Wiper being strong. I can assure you as Kenyans that ODM will remain strong, ODM will remain united, and ODM will remain one. And I can tell you that ODM is going to any negotiation table as a strong, one, united ODM. We will not allow ourselves to be weakened. Neither we, this is a party like the party of the Kenya People's Union, which was started by Oginga Odinga, which was a party for the people, of the people, and by the people. And so that is the same tenet of which we have ODM. ODM is a party for the people. And because it's not a cash party. Huwezi kununua watu tu juu na chini na nini. ODM is not a cash party. ODM ni party ya watu. And we will take it back to the people and let the people decide. But the people are going to decide, and I can hear the wave coming. They are deciding that ODM inabaki na iko huku na ODM will go. Come 2027 tutaona vile tutafanya, lakini tutaingia kwa any negotiation, any election where we're having a strong ODM. Asanteni, Mungu awabariki.
Was that Raila talking? Now we are about to come to the end, and my next speaker is going to be His Excellency Kalonzo Musyoka, but just allow me to say this before he comes. Senator Wambua was right. I've been in many meetings where people were discussing about who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, nakuachia wewe ndugu yangu Raila. In 2013, in 2017, And in 2022, where he said, I don't even need a position. If there's a principled man in Kenya, like Raila Amolo Odinga, is Kalonzo Musyoka. I also want to say this again about Kalonzo Musyoka. This guy has been a vice president. You know, power must be controlled. Ukiona watu wanakimbilia power, ati akiona uzito ya state, wanafikiria wamefika. Those are people who are going to destroy this country. Power must be controlled. That's why Raila fought for a new constitution to oversight any government in power. So I want to see anybody in Kenya today who can say he loved Raila more than Kalonzo. I want to see. I want to see. The second thing I want to say, Mama Ida Odinga yesterday, I don't know whether he was expecting guests of such a texture to come today. Ya kwamba hii kitu ya kusema huyu ametoka Bondo, huyu anatoka Imbo, huyu ametoka Ukambani. I don't want to hear about that because that is not the way to build a one Kenya. And today, nearly a representation of all Kenya is here. That is what Ida was talking about yesterday. And Raila was also talking about inclusion, not of any communities alone, but in one big tent called Kenya. Finally, let us not experiment. There's a science about winning elections. And one of them is to be resilient and to make sure what Mutula was saying, that there's going to be free and fair election. Unaona jirani amefanya election 98%. 98%. Hata kuna jamaa mmoja kutoka Sudan alikuwa anauliza Ibrahim ambao ni mfanyabiashara anajulikana sana. Anasema kama unaweza kupata 98%, sasa unakataza wengine kusimama kwa nini? If you can get 98%. So I join Ruth in saying, let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. KADU ilimezwa, PNU ilimezwa, DP ilimezwa, Jubilee karibu imezwe. In a strong Kenya to come, we need a strong Wiper. But we need also a strong ODM. Not controlled by anybody in power, but controlled by the laws of the land. Sawa sawa. Sawa sawa. Joy, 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 joy. And I was going to forget, all of us today went where Raila is lying. I never imagined. All of you, we assumed that Raila is immortal. We assumed. We assumed this man is going to live forever. So now in whatever you do, know that you are not immortal. Do something like Raila did. And those who thought Raila had no impact in this country, you have now known in death that is more powerful than you think. Kwa hayo, namwomba ndugu yetu, Senior Counsel, Vice President Stephen Kalonzo Musyoka. Asante, asante.
Thank you. Thank you. Kwa sababu ya wakati tuketi. Joey. Joey.
Nataka kufanya jambo moja hapa la kuonyesha kwamba nyumba hii ya Jaramogi Oginga Odinga, nyumba hii ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaitana ndugu, na leo tumekuja tu kiundugu, and my comrade, our sister Ida na watoto wote, utukubali ili tuonyeshe kwamba once it's biblical when the good Lord himself, God said, there will not lack in the house of David a leader. Kwa hivyo kijana yangu hapa Junior, na kuuliza kwa heshima ukuje, ni kutunuku, ni kutunuku. And this will connect you not just with the Luo nation, no, of course the Kamba nation. Your late father and I worked closely to liberate this country. That struggle must continue. So I'm giving you the charge today. These are instruments of power. Hii ni upinde na iko pia mishale yake ya kulinda jamii ya Jaramogi na jamii ya Raila na jamii ya Wajaluo wote. I think Muvingo is it? Ehe, ndio hiyo.
Bwana Orengo, nilikwambia nilikujua ukiwa shule na ulikuwa mpiganaji. Huyu Bwana Orengo nilimjua akiwa shule na alikuwa shupavu kuwapigania wanafunzi wenzake katika chuo kikuu, na sasa amepigana akapigania Kenya na anaendelea kutuongoza kama governor. Na hata akiwa governor is a senior consultant because His Excellency here anamuita senior counsel.
It's my senior.
Kwa hivyo nakupa hii, wewe ukitembea nayo, it is even more valuable than this one of mine.
Thank you. Thank you.
Ay, ay, ay. Joey, kwa sababu ya wakati naona tunakaribia kikomo, lakini kuna kitu kimoja ningeuliza tumalize na wimbo wa taifa, na tukifanya hivyo ili kumwenzi ndugu yangu Raila. It is only the two of us, if you realize, and I think Jim at some stage, who recognize our national anthem was our prayer. Na tulikuwa tunashika hapa. Sasa ndugu yangu amelala. Ili kumwenzi Raila, nauliza jamii ya ODM, jamii ya Wiper Patriotic Front, tukumbuke tumetoka wapi. And when we sing our national anthem, tukishika hapa tunakuwa tunamkumbuka Raila. Wangapi wanakubaliana na mimi? Joey, Joey, my recommendation number 2. Tutamaliza na wimbo wa taifa kaini kidogo. Number 2, I hope the DJ atakuwa tayari. Namba 2, juzi Ruto amekuja Kitui kwa Heroes Day. Mimi sikwenda Kitui. I said I was celebrating my hero, ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Kwa heshima yake, Kitui County Assembly, mko hapa? Mko hapa? I want you to move a motion expeditiously to name the newly renovated Ithookwe Stadium Raila Amolo Odinga. Joey, Joey, nilimsikia Gavana Wanga wakati wa mazishi ya Raila akisema Talanta Stadium, and I want to support that very strongly because mimi kama ndugu Raila tulikuwa mimi unajua actually was a better player than Raila kwa soka, but was a better commentator, and both of us were Arsenal. Watu wa Arsenal weka mkono nione. Namuona hata Keta. Na Raila loved sports. Raila loved Kenyans wapate heshima.
Kwa marathon, kwa wapi, kama ile ya juzi ya New York Marathon. Kalenjin akashinda akafuatiliwa na Mkamba. Now Talanta National Stadium ipatiwe jina Raila Amolo Odinga Stadium. And therefore, again, members of parliament from Wiper who are here, I think you move that motion, and I know that it is the right thing to do. It is the right thing to do. It came from Gladys Wanga, and I support it completely. I wanted to say that. Mwisho, because lazima tupate hiyo ndege, our boarding time is 5:40. 5:40. Yale ndugu Orengo amezungumza na yale seneta wa Kitui amezungumza, mengine alisema pale kwa kaburi la ndugu yetu. Ile heshima kubwa tunaweza kumpatia Raila Amolo Odinga, nyinyi kama wana ODM, ni kuhakikisha hakuna mtu atadhubutu kusema he will look after ODM. Nilisikia hiyo nikashangaa kabisa. ODM is a grassroots mass party, and so is Wiper Patriotic Front. Na Raila hakuvunja Azimio. Kama kuna mtu mwenye haki ya kumuenzi na kujaribu jinsi tuwezavyo to make sure the name Raila Odinga lives on, it is one Stephen Kalonzo Musyoka. Nimemuuliza Mama Ida, hatujamaliza kumuenzi Raila. Raila ako na marafiki wengi duniani kote. With her permission ametupatia, we are going to have a week long event in Nairobi to celebrate Raila Amolo Odinga at an appropriate time. And we will take that to every county to celebrate the champion of devolution. Kwa hivyo wana ODM, kumbukeni mimi niko, kama kuna mtu ambaye mnaweza kushirikiana na yeye, sio hawa. Jamani, sio hawa. Jamani, sio hawa. Sio hawa kusema ule mtu akitendawili. Raila ni mtu akitendawili, alikuwa kiongozi. Si namna hiyo? Amewafanyia basi kitendawili, amekuwa mashujaa, shujaa hata zaidi wakati amelala. May God rest his soul in eternal peace. Amen. Asante. Now let us stand and do the national anthem. Tukishikilia hapa. Oh, sorry. Oh, mama hajaongea. Oh, when she finishes, I think we'll then be able to do so. I was just looking at the watch. Karibu sana. Sorry, sorry. It is my brother Orengo to invite her.
Yeah. And what you have done to Junior today, you did the same thing for Raila in Machakos. I think when you were running as CORD. Same thing you have done today. Yes. Now I have the privilege of calling upon Junior to say a few words.
Junior. Asanteni. Your Excellency, Honorable Stephen Kalonzo, watu kutoka Ukambani, the leaders, the people from Njuri Ncheke, nawakaribisha tena huku nyumbani kwa mama na baba. What I wanted to say is thank you, thank you so much, and thank you for coming. Thank you for coming to fellowship with Mama. Thank you for coming to pray with us. Today has been one of the most colorful days, and we appreciate that. Your Excellency, the leadership role that you bestowed on me today, it's a great honor on myself, and I do not take it lightly. I want to say thank you so much for bestowing this upon me, and I'll be coming to you later on to have further discussions on how I, Raila Jr., can be able to carry out my roles as the Kamba leader bestowed by you, if that is correct. But because of the interest of time, I want to just welcome My mother, Honorable Ida Betty Odinga, and I wish you all, please come back again, come back. This is home. Huku ni kwenyu. You're welcome anytime. Even me, I'm a visitor over here as well. Kwangu ni Kango Kajaramogi, but everyone is welcome here. Asanteni.
Unaona kwamba mtoto wa Simba ni Junior, ni Simba ama ni Simba? Junior ni fire ama si fire? Junior fire! Kalonzo fire! Mama Ida fire! Sasa kwa heshima zote, hata Orengo ni fire. Hata Orengo ni fire. Joy! Sasa kwa heshima zote namwalika mama yetu, First Lady of the People, Min Piny, Dr. Canon Ida Odinga. Karibu, karibu, karibu.
Okay. Kidogo. Asante sana, please be seated. Naona mawingu yametanda, kwa hivyo nitaenda haraka sana kwa sababu hii mvua yetu ikianza inaanza na fujo. Nitajaribu kuongea kwa haraka haraka sana. Kwanza kabisa, I'm most grateful. I'm so thankful for all of you who have come here today. My big brother, Kalonzo Musyoka, thank you very much, plus your team, the team that you've come with, that include leaders, include bishops, includes everybody. Thank you so much for bringing this team here. Your action speaks louder than words. I also want to thank you for coming to mourn your brother. The other day I said, I don't know where we were, but during this period, maybe we're in Kisumu, maybe we're here. I told the people that in politics, there are no enemies. In politics, there are no enemies. Don't think that so and so, because he's in a different party, he's my enemy. He's not your enemy. And don't go fighting people on behalf. Don't make, particularly young people, don't make yourself tools to fight people who you perceive to be in the wrong party. You'll be wasting your time, you'll be killing each other for nothing. Because today, they are in different party. Tomorrow, they are in the same party. So, most important thing is that we fight for democracy in our country. I'm not a politician, I'm just talking. My profession is teaching. I'm a teacher. Let's fight for the democracy for all Kenyans. And we carry, or I'll ask my brother, that's what Raila used to call him, my brother Steve, that carry the country, not the Kamba. And today you have demonstrated it, because not all people who came here are Kambas. I even saw a Luo coming from Ukambani as one of our Kamba leaders. I don't know what assemble car. Huh? And not one, many. I saw many. So we are one people, and we must work as people of the same nation. In case, now I'm asking on behalf of my husband, to all those people who call him names and who thinks he was wrong, if he annoyed you or he did something that you did not like, I beg you to forgive him, because he's gone. But I can do that on his behalf. Forgive him, because he was easy. He was forgiving people easily.
He said, forgive and let's move on. So you also, wherever you are, don't hold grudges with him. He's already gone. He's with his maker. He's with the Christ. He's with God. He's not here. In fact, I think the Spirit is looking down at you and saying, what are they crying about? This is a good place. And I'm sure if there are people who go to good place because of their past deed, Raila is one of those people. Now, today, the guests who came today, you've done something that is not very common in this part of area. We know when you go to ywago ng'ato, inyalo kawo dhogi moko ariyo kata adek idhigo. But Honorable Kalonzo Musyoka came with 100 heads of cattle. Okel obiro ga gi dhok 100 yawa. An kowacho aparo ni my ear is not working, serving me well. So I had to call Honorable Orengo to come and help me hear what he was saying. And not only that, he went and showed us 100 heads of cattle. Yawa, dongo timo maber. Isn't that good? Not to mention the lot of foodstuffs that they've come with. Thank you so much. And I'm sure those who are going to come after you to the funeral, there's plenty of food. Don't worry. The Kamba Nation has brought us a lot of food that we are going to eat until Christmas and beyond. Thank you so much. And with those few remarks, I thank you so much. Thank you for coming. I know it's just about to start raining, and may God bless you.
Thank you, Your Excellency. May I request that we all be upstanding, all unofficial headgear to be dressed down for the national anthem of the Republic of Kenya, first stanza. Thank you. May we remain seated as we allow our excellencies to take leave. May God's grace be upon you now and all the days of your